Karibuni sana wandugu watazamaji wetu kwenye kipindi chetu cha YouTube channel kinachojulikana kwa jina la The Family Talk Show. Kipindi hichi ni kipindi cha familia na ni kipindi ambacho kitakwenda kuzungumzia sana kuhusu masuala yanayohusiana na familia kwa ujumla. Tutakuwa tunakwenda kuwaleteni mada mbalimbali zinazohusiana na familia pamoja na mahusiano, changamoto mbalimbali za maisha, stori za maisha na wakati mwingine pamoja na burudani mbalimbali, lakini haswa haswa tutakuwa tunajikita kwenye masuala ya familia. Tutakuwa tukiwaandalia mada mbalimbali, vitu tofauti tofauti ambavyo tutakuwa tuna discuss, na wakati mwingine tutakuwa na watu wengine watakuwa wanakuja kutoa mada kwenye kipindi chetu. Tunakuwa tunazungumza hivyo, tunajaribu kuchambua masuala mbalimbali yanayohusiana na familia, haswa haswa ukizingatia sisi ni watu ambao tumetokea Afrika na huku tumekuwa katika nchi za ugeni ama ughaibuni, tumekuja kukutana na mila ambayo ni tofauti na mila zetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na familia. Kipindi hiki cha The Family Talk Show ni kipindi cha familia na tumekianzisha mwaka wa 2017, ilikuwa Disemba. Tulianza kama vile familia, watoto wetu kipindi wamefika wakapenda waanze kujifunza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kuna video ambao kuna kijana wetu Christopher alikuwa akijaribu kujifunza jinsi ya kusoma na kuandika pamoja na kuhesabu katika lugha ya Kiingereza. Na pia tuna video nyingine ambayo ni kijana wetu Shukuru alikuwa anajaribu kufanya mazoezi ya kucheza jinsi alivyokuwa akicheza kijana wetu wa Kiafrika Michael Jackson. Na zingine video mbalimbali ambayo tulikuwa tumesha kuupload, lakini kwa sasa hivi hazipo, zimeweza kutolewa kwa sababu moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa sasa tumeamua tuje na mtazamo tofauti katika kipindi chetu hiki cha The Family Talk Show, tuwe tukizungumzia, tukielimishana kuhusu masuala ya familia. Na siwezi nikawacha hivyo hivyo tu. Kwa siku ya leo tuna mada yetu fupi ambapo tunakwenda kuzungumzia mada yenyewe inahusu kulipa deni la OIM ama mkopo wa OIM. Huu ni mkopo ambao wakimbizi ama wahamiaji wanapewa ili kuwawezesha kuwasaidia kulipa nauli ama gharama za usafirishaji mara tu wanapokuja katika nchi ya tatu. Na labda niseme kidogo kwa utangulizi kwamba kulipa deni la OIM sio jambo la hiari bali ni jambo la lazima, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawana ule moyo wa kulipa deni hiyo. Wengine wanajidai kwamba hata kama sikulipa pesa hizo za usafiri wa OIM hawawezi kunirudisha Afrika wala kambini nilipotoka. Kwa kweli ndugu yangu, ningetaka nikushauri, huo sio moyo mzuri. Tunabidi tuwe na moyo wa shukrani na kulipa fadhila. Fikiria ni watu wangapi wapo makambini wanalia, wanaomba, wanafanya vifungo vya kuomba na kufunga, na wengine wamefanya vituko mbalimbali ili waweze kupata nafasi hii ya kuja huku Marekani ama kuja huku Ulaya katika nchi mbalimbali. Lakini wewe umeweza kupata neema hiyo, si kwa nguvu zako, si kwa akili zako, si kwa ujanja, wala kwa maarifa yoyote, wala kwa sababu ya elimu, ila ni kwa neema ya Mungu. Na kama umepata hiyo neema, sasa kuna wajibu wako ambao unatakiwa ufanye, ni wa kulipa mkopo huo wa serikali ya nchi ambayo imekukaribisha. Kwa hiyo sio hiari, bali ni lazima, na ujisikie kulipa deni hiyo. Mara tu unapoanza kazi ujisikie kulipa mkopo huo, sio uanze kutumia watu Afrika pesa na huku bado una deni ya watu. Sija kukataza ndugu yangu, usisaidie ndugu yako, rafiki yako, wala mtu mwingine, wala kanisa lako huko Afrika, lakini jukumu lako kubwa, wajibu wako kubwa, unapofika huku na unapoanza kazi, unatakiwa ufikirie. Kitu cha kwanza kufikiria ni kuanza kulipa mkopo wa OIM, sio kujenga nyumba, sio kununua kiwanja wala kununua gari. Uanze kufikiria. Na kizuri cha mkopo huo sio kwamba unalazimishwa ulipe wote kwa mara moja kwa mkupuo, bali unalipa nusu nusu. Inategemea wewe na familia yako mna kiasi gani, na ndivyo watakupangia kiasi fulani cha kulipa. Kuna wale ambao wamekuja ni masingo, wanalipa kidogo, labda Wanaweza wakamwambia atakuwa analipa 50, 30, inategemea. Lakini kwa wale wenye familia inaanzia 100, 120 na 40 na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni ushauri wangu siku ya leo kwamba tuwe na moyo wa kulipa deni la OIM. Na katika kipengele cha pili katika swala la kulipa mkopo ni kwamba tunaweza tukaangalie hiyo deni ni kitu gani. Deni ya OIM ni aina ya mkopo usiokuwa na riba, yani hauna faida wala interest rate juu yake. Unakopeshwa ili iweze kusaidia gharama za usafirishaji, na unapokopeshwa mkopo huo, kabla hujaja huku Marekani, kuna kikaratasi unatakiwa usaini, yani contract ama mkataba wa kwamba mimi fulani na saini, nikifika Marekani kwa muda kadhaa nitaanza kulipa hizo deni ama nitarudisha mkopo huo mara tu ninapofika, iwe Canada, iwe Australia, wala nchi yoyote ile ambako wakimbizi wanapopelekwa. Pia sambamba na hiyo, kuna kipengele kingine ambayo kipengele cha tatu ni jinsi ya kulipa mkopo huu. Mkopo una njia nyingi za kulipa. Unaweza ukalipa kupitia cheki yako binafsi. Kwa wale ambao wako na akaunti ya benki, wakati umeshaanza kutumika, utaratibu na utamaduni wa huku ni kuwa na akaunti ya benki. Na kama una cheki ya kwenye ile benki yako, unaweza kuchukua cheki, unaandika kile kiwango ambacho unadaiwa, ile nusu ambao wamekupatia ile bili, kama ni ya 50,000, ni ya 100, 200, unaandika kule, unaweka kwenye kibarua, unakwenda kupeleka posta. Na kuna njia nyingine, unaweza ukanunua money order, unaenda kwenye ofisi yoyote ya posta iliyoko karibu nawe, unanunua hiyo money order, unaweka kwenye barua, unatuma tena kwa njia ya posta. Na wala unaweza ukalipa kwa njia ya credit card, ama unaweza ukalipa kwa wale ambao wanatumia online banking, unaweza ukaingia kwenye online banking yako na ukalipa deni hiyo. Eza unaweza ukalipa kupitia njia ya simu. Kuna namba ya simu ya OIM kwenye zile barua nazo tumaga za bill, unaangalia ile namba ya simu ya OIM, unawapigia, unawaambia mimi fulani, watakuuliza wewe nani, unajitambulisha, watakuuliza account namba yako, wanakuuliza labda na social security, kadri yale maswali yatakapokuuliza, na unasema kwamba nataka nilipe deni, watakuuliza kiasi gani, kiasi fulani, na wanakuomba namba yako ya akaunti ya benki, unawaambia, na wenyewe watakata huko, aidha kupitia credit card yako kwa wale wanaotumia credit card. Na kingine cha nne ni kwamba yapo mashirika mbalimbali yanayohusika na kukusanya mkopo huo. Kwa mfano kuna USCI ambayo ni USA Committee for Refugee and Immigrant, kuna Lutheran Immigration and Refugee Services, kuna USA, kuna United States Conference of Catholic Bishop na mashirika mengine mengine mbalimbali, inategemea na state ambao umefikia. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa siku ya leo nilipenda tuzungumze kwa ufupi kuhusu kulipa mkopo wa OIM, na haswa haswa vijana ambao ni masingo. Wao hawana gharama kubwa, lakini wamekuwa ni wabishi, wamekuwa ni wakakamavu ambao hawataki kulipa mkopo huo wa OIM. Fikiria wewe ulikuja, ndege uliopanda ni ndege ya baba yako, ya mama yako, ya bibi yako, wala ya babu yako. Kwa hiyo una commitment, una wajibu wa kulipa deni hiyo. Ni vizuri ukalipe, na haswa wale waliokuja ni watoto, wamekuja kwenye mgongo wa wazazi wao. Umekuja wewe ulikuwa bado hujaeneza miaka 18, umefika hapa Marekani baada ya miaka kadhaa umeeneza umri wa miaka 18, unakuwa unafanya kazi. Ni vizuri ujisikie kuchangia, kusaidia wazazi wako kulipa hiyo deni. Usiwaachie wazazi mzigo, kwa sababu wazazi wana mzigo mkubwa. Yawezekana kuna wadogo zako ambao wao bado ni wadogo, hawajaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wewe kijana ambao umeanza kufanya kazi, ni vizuri ukasaidie familia yako kulipa huo mkopo, maana wazazi wana vitu vingi vya kulipia, wanalipa nyumba, wanalipa umeme, wanalipia gari, lakini wewe upo nyumbani kwenu, yawezekana huna bili yoyote. Kwa hiyo hata kama unaweza kuwa mtoto mzuri ukachukua hiyo bili ya OIM ukaanza kusaidia kulipia familia, kusaidia wale wazazi wako, itapendeza sana. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji wetu wa kipindi chetu cha The Family Talk Show, nimependa sana tuzungumze kuhusu swala hilo kwa sababu ni jambo la muhimu linalohusiana na maisha yetu Sisi kama watu waliotoka huko tumepata neema ya kuja hapa. Kwa hiyo nawashukuruni sana, nawapenda sana, na muendelee kutazama na kusikiliza kipindi chetu hiki. Tutaendelea kuwaletea mada nzuri nzuri tena za muhimu na za maana na za faida kubwa kwa ajili ya familia yetu. Kwa leo, huo ndio ulikuwa ushauri wangu. Muendelee kusubscribe kwenye kipindi chetu na kulike kila kitu, mambo yote yatakuwa bomba. Mwah. Bye.